Bao la 20 kwa Simon Happygod Msuva.
Ni call up kwa Mrisho Ngassa.
Na baki watano ili amfikie.
Matano eh.
Lakini hebu tazame performance ya Simon Happygod Msuva kwenye hizi mechi za hivi karibuni, na tumini kama amekuwa the best top performer kwenye national team kwa miaka ya hivi karibuni.
Yeah.
Niliona hata jana uliandika.
Na top scorer pia.
Unajua, to me Simon Msuva ni mchezaji ambaye siwezi kusema ni mchezaji bora wa muda wote, lakini ndani ya miaka 5 ni best performer kwenye national team.
Na kinachosababisha sana, yani tusidharau au tusiunderrate Mbwana Samatta.
Hata mimi wakati nilivyoandika nilisema si wadharau watu wengine na wala sijawachukulia poa, lakini kiukweli kwa takwimu Msuva
Yani takwimu zinambeba. Sasa najaribu kuweka sawa. Kwa nini ni nasema tusi underrate kiwango moja kwa moja cha Mbwana Samatta? Kwa sababu unaweza kuwa ukubwa wa Mbwana Samatta, jina la Mbwana Samatta linamrahisishia Simon Msuva kukutana na nafasi nyingi sana, nafasi nyingi za kufunga, kwa sababu Mbwana Samatta tayari ni tishio kwa timu ya taifa. Kwa hiyo hata kocha wa timu pinzani anaenda kuweka akili kwa Mbwana Samatta. Naweza kuwa kuhamahama kwa Simon Msuva kunamfanya Mbwana Samatta awaondoe walinzi kwenye eneo lao husika na kumwacha Simon Msuva kuwepo katika maeneo husika ambayo inamrahisishia kufunga. Hiyo ni moja ya planning ambayo mimi naiona kwa upande wa hii pacha ya Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva. Kuna wakati unatakiwa mchezaji mkubwa ajaribu kuwasababishia watu wengine wafunge kama inawezekana pia. Na hicho ambacho ninachokiona katika pacha ambayo ya Simon Msuva na Mbwana Samatta. Kuna wakati unaona kabisa Mbwana Samatta hayupo kabisa kwenye box la timu pinzani. Anarani huku mipira kwenye kushambulia, kwenye kukaba, kwenye wide, popote unamuona Mbwana Samatta. Lakini angalia akili ya Simon Msuva, mikimbio yake yote ipo karibu sana sana katika box ya timu pinzani. Ndio maana anakutana sana sana na mipira ambayo inapigwa crosses, mipira ambayo inapigwa kwa penetrate, kufungua zile nati za walinzi wa timu pinzani. Kwa hiyo kivuli cha Mbwana Samatta, kivuli cha ukubwa na ubora na history ambayo ameifanya ndani ya Afrika na barani Ulaya kinamsaidia Simon Msuva kuweza kupata nafasi za wazi nyingi kuliko yeye akae mbele na kulazimisha kufunga.
Na kufanya kile ambacho.